Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, aliyekuwa meneja wa ALIKIBA, mwanadada Kibonge Esi Mgimba.
Esi Esi Mgimba.
Esi Mgimba bwana ameweza kumchana Whozu baada ya kuwa ameweza kuzungumza kwamba Hamisa Mobetto bwana alitoa mimba ya Fred Vunjabei.
Fred Vunjabei. Sawa sawa.
So Whozu akawa ameongea maneno mengi kadha wa kadha.
Okay.
Sasa huyu meneja bwana ambaye ni Esi Mgimba,
Rafiki yake na Hamisa pia.
Okay, oh, rafiki yake na Hamisa
Mkubwa sana tena, mkubwa sana sababu tukiangalia posti
kwa manake hapo ni kama vile Hamisa amechafuliwa.
Amechafuliwa kwa kama shoga yake. Sasa Hamisa ameshindwa kujibu, huenda moja kwa moja ikabidi huyu hapa Esi Mgimba aingilie kati aweze kujibu. Unajua kaweza kuongea mambo mengi kiukweli, unajua mengi mengi sana kwamba duka lile alifungua na Fredi, ile Arusha, ile alisema ile Simoshi Marathon ile ambayo alienda kule na Fred Vunjabei akaonekana kwa wote, na Fredi alikuja kufanya interview akakataa, akasema kwamba Hamisa kwamba kwenye show zake, anasema kwamba walienda wote. Fred yani Whozu kwamba walienda wote na alikuwa analala hoteli moja ile, amka asubuhi nini, yani amka alikuwa ni kama asubuhi amka pakua amka kula si ni nini, walikuwa wote. Kwa hiyo mpaka siku tatu akakama siku nne hivi akawa amerudi. Umeona, akawa amerudi huku, akarudi wote wakarudi da. Kwa maana kwa mahusiano pale ikafikia hatua anabebeshwa mimba ni afa kaja akaichomoa vitu kama vile, na duka lile alifunguliwa, yani mambo mengi sana anaweza kuongea, unaona. Kwa hiyo sasa na sivyo nakwambia Fredi ana kitu kipya, ana mrembo mzuri ambaye ni ana jina kubwa kuliko Hamisa Mobetto, yuko hapa Bongo, lakini hakumtaja jina moja kwa moja, akasema ni mtu mkubwa sana, anajulikana na ana jina kuliko Hamisa, ni mzuri kuliko Hamisa, na familia ana heshima yake Tanzania, wanamheshimu. Halafu sasa hivi na wazazi wa Too Much Money tumempokea, wamempokea na sisi pia mashabiki tumempokea. Sasa alimpondea, sasa aliweza kuongea mambo vitu vingi sana kiukweli. Sasa Esi Mgimba akasema kwamba hapana, sio vizuri.
Esi Mgimba bwana ameweza kusema kwamba wasanii wa Tanzania acheni kazi zenu siongee kuliko kuentertain kiki na umbea. Mtu nafanya interview nzima, badala uongelee kuhusu kazi au biashara na plani zako, unajibu umbea pamoja na maswala ya watu wengine na upuuzi tu. Anasema take the high road, ongelea malengo yako, huwezi kujua mwekezaji gani atatazama. Anaweza kuwekeza kwako kwa kuwa tu malengo yanafanana. Most times mnajiferisha wenyewe. Mtu unaangalia interview ya msanii fulani kaongelea stori za watu tu wengine mwanzo mpaka mwisho. Change bwana.
Kwa maana interview yote unakuwa unamuongelea mtu.
Ndio maana kuna wengine ambao wanasema niko hapa kuzungumzia mziki wangu, siwezi kumwongelea mtu fulani.
Yeah, kabisa. Kwa maana yake anasema unapoongea labda hapo akasema kwamba
Kwa huyu ni manager anajua technique za kumanage msanii.
msanii, Unakuwa ongeeje kwamba kama labda weka malengo yako kwamba mimi na malengo haya na haya na haya, ifika mwaka 2022 natarajia kiwe kina endapo nitapata hiki. Umeona, kwa sema kuna wawekezaji wasema safi sana kijana kumbe ana maono, nikiweka pesa yangu pale kwa huyo kijana kwa sababu nimemsikia anavyoongea yuko vizuri, lakini kujikuta unamuongelea mtu kulingana na dada yetu anasema kwamba dada yetu Kibonge anasema sio vizuri kuona unakuwa unaongelea tu maisha ya watu, si imeende karudi hivi, huyu alikuwa hivi na hivi nini, inakuwa sio poa, haipendezi. Kitu ambacho sio kizuri.
Okay.
Kwa hiyo sasa Whozu anamuonya, lakini yeye amesimama kwa mtetea kaka yake, anasema Fred ni kaka yake na yeye ameumia sana kwa sababu Hamisa alikuwa anategemea kutoa mjomba, Hamisa kasababisha mpaka asitwe mjomba, vitu kama vile. Na yeye anakuambia mimi nishawahi kutabiri toka zamani kwamba Hamisa hawezi kuolewa na Fred, na Hamisa akawa amenichukia kitu kama vile kwamba kwa nini naweza kuongea si nini, lakini nishasema kwamba huwezi kuolewa na Fred Vunjabei. Lakini mwisho wa siku
Asa zile comment za Fred na za Whozu kwa Hamisa zilikuwaga ni
hapo, si ndio nahisi kwa zile siku za zamani, nahisi wamekosana hivi karibuni hapa.
Okay.
Kwa zile za kwamba nasikia Fred nani Hamisa na Fred eti ni mtu na shame. Wapi? Zile ushikaji shikaji ule nzizo. Pia sisi tunakwambia umeshakufa, umekufilia mbali. Mapenzi ya mjini.
Uyasa kwamba hivi Whozu uonage aibu, kwamba hivi Whozu uonage aibu kumwongelea mtu asiyekujibu hata kwa nukta. We huyo tu, kwamba wewe huyo tunda Umemkuta kafanya mangapi na walisema mangapi? Mbona katulia? Mwacheni Hamisa wa watu jamani.
Kwamba huyo mpenzi wako Tunda, unajua Tunda ilikuwa ni tunda kweli la taifa, kalikuwa kanasikika kila sehemu.
Huyu jamaa anaongea kitu Ilikuwa ni tunda la taifa.
Kalikuwa kanajua katunda kalikuwa ni moto. Hadi mwenyewe Tunda anasema kwamba kalimsifa siku ile, kanamwambia kwamba wanaume wengi walinishindwa. Huenda kwa tabia nini, labda uvumilivu. Unajua mtu anakuambia message inaingia vipi, unakuja tena kama jana. Mpaka unachanganyikiwa, sema wewe jana ulikuwa wapi tena jana? Unaona zile. Lakini mpaka unasema mimi bwana nimenyosha mikono, lakini Whozu kavumilia mapigo yote. Mapigo yote 57, lakini katulia tu mpaka sasa hivi ana enjoy, sina ni mjamzito Tunda, vitu kama vile, kwa maana yake anatarajia kupata mtoto. Umeona, kwa hiyo kavumilia mambo mengi sana. Kwa hiyo na yeye Tunda amemuongea, kama angekuwa na mtu wa kusikiliza maneno kiukweli, sidhani kama angekuwa naye mpaka sasa hivi. Tunda ilikuwa ni hatari. Kuna kipindi mpaka mimi nilifikia hatua nikasema kwamba mimi lazima nimtafute Tunda. Kwamba Tunda nikimpata mimi itakuwa ni burudani sana.
Nani?
Mimi hapa nifikia hatua nikasema Tunda lazima nimpate katika maisha yangu.
Kwa sababu gani?
Alikuwa ananivutia. Alikuwa ni mzuri sana, sema nikipata pesa mwanamke wa kwanza mimi kuwa naye atakuwa ni Tunda.
Huyu hapa anasema kwamba hana aibu kuongelea juu ya mwanamke, kuongelea juu ya Tunda na atuachi, kwamba kaongelee juu ya Tunda atuachie Hamisa wetu.
Okay. Kwamba ongelea kuhusiana na mpenzi wako na Hamisa. Hao ni timu Hamisa wanaumia sana bosi wao amechafuliwa hivyo, yani mtu wao ambao wanamshabikia alafu anaanza kuchafuliwa kivile na kuwa sio poa.
Huyu hapa anasema kwamba akafanyaje kwani jamani? Kwa sababu kwamba yani sijui anataka kiki, kwa sababu kwamba ameanza tu tabia za kipuzi, kwa sababu kwamba Tunda haelewani na Hamisa, anamtumia Whozu ili kumchamba Hamisa. Kwamba kumbe Tunda ndo amemwambia Whozu yale maneno yote.
Ndio hivyo. Okay, alafu sinasikiaga tena Tunda ilikuwaga ni wakina Juma Lokole hao ICU kwamba Tunda ilikuwaga ni mali ya Fred Vunjabei. Umeona? Halafu tena baadaye tena Fred Vunjabei ndo karudi kwa Hamisa. Halafu Tunda tena akachukua mdogo wao na Fred Vunjabei ambao ni Whozu. Maisha ni cycle. Maisha yanazunguka. Kwa hiyo maana yake huenda Tunda anaweza kuwa kweli amuelewe Hamisa kwa sababu anajua kwamba hivi siwezi nikapata chochote hata kwa Fred Vunjabei, siwezi kaomba hata shilingi ngapi kwa sababu ipo Hamisa. Maisha Bongo Movie, Bongo Star, Mabongo Masters, Mastar hawa
Mwingine sasa kwamba hana lolote, anahangaika tu. Hamisa sio level yake, amkome na huyo Tunda wake wote. Kwa sasa kwamba ni kweli kabisa unavyoongea. Maana Tunda ni kwamba yani maana Tunda alishapita naye na wanaume wengi tu. Licha Hamisa yote aliyoyafanya hayamfikii hata robo Tunda.
Kwa hiyo Hamisa kwa
Unakumbuka Whozu alinyolewaga nywele?
Ya, na mashikaji kwa sababu ya Katunda.
Hao washikaji hatuwajui.
Hatuwajui.
Kwa hiyo unakuta nyuma pazia kweli msemo wa Tunda kwamba walinishindwa wengi.
Kuta ni vigogo hata litajiri mtu kamteni udogo hiyo. Umeshaweka hata milioni tu dogo apigwe kipigo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.